Nianze mhadhara wangu kwa kusoma aya ya 282 kutoka Suratul Baqara. Allah anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu walyaktub bainakum katibun bil'adl wala ya'ba katibun an yaktuba kama 'allamahu Allah ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu anatuambia, enyi mlioamini, mtakapokopeshana mkopo wa aina yoyote au mtakapofanya biashara ya aina yoyote ambayo ina muda maalum, basi andikishianeni mkataba, na andike miongoni mwenu mwandishi kwa uadilifu, na asije akakataa mwandishi kuandika, na andike kama alivyofundishwa na Mwenyezi Mungu. Kuendelea mpaka mwisho wa aya. Mara nyingi tunaposoma Qur'an, ndugu Waislamu, huwa tunavyoitafsiri tunaenda moja kwa moja kwenye subject iliyoongelea aya hile. Kwa haraka haraka, subject ya aya hii au madhumuni ya aya hii ni deni na biashara kiujumla. Lazima tuwe makini tunapoisoma Qur'an. Mwenyezi Mungu ametoa aya nyingi kwa angeweza kumaliza miti yote hii na bahari zote kuandika kwenye kitabu hichi cha Qur'an. Kwa hiyo haya machache madogo yaliyoandikwa kwenye Qur'an, basi hata ile wao, hata ile alif lam ina maana yake katika Qur'an. Na tutadabbar tunaposoma Qur'an, tusiende moja kwa moja kwenye lengo ambalo Qur'an kwenye aya hiyo. Kwa hiyo kwa lengo la aya hii, aya hii imeshuka ndani ya mwaka wa kwanza, riwaya zingine mwaka wa pili wa Hijiria. Leo tuko 1444, mwaka wa kwanza au wa pili. Kwa maana Waislamu wengi walikuwa wamehama kutoka Makka kwenda Madina, na tunajua historia iliyokuwa refu kwa Waislamu walipohama kutoka Makka kwenda Madina, waliacha mali zao, waliacha kazi zao, wake zao, familia, maisha yao yote waliacha Makka wakielekea Madina, kwa hatuna tulichonao zaidi ya Allah wa rasuluhu. Kwa hiyo walipofika Madina, obviously maisha ya mwanadamu lazima atafute, hawezi kuishi tu pale muda wote, lazima atafute riziki. Kwa hiyo watu wa Madina walikuwepo, kutakuwa kuna mkopo hapa unaendelea, kutakuwa kuna biashara ya namna moja au nyingine inaendelea. Na biashara hiyo sio ya kuwa nimeenda dukani nimenunua bigiji nimeondoka, hiyo haihitaji maandishi yoyote. Ni biashara ambayo nakupa mtaji huu, tutaanza hapa, baada ya mwezi fulani utanilipa hichi, nakupa hichi, tunaenda hichi, miezi 6, mwaka, miaka miwili, mpaka sasa ni yako au ni yangu, au mimi nachukua asilimia kadhaa ya faida. Kwa hiyo ni biashara ambayo ina masharti kidogo, au ni mkopo ambao una masharti kidogo na una muda maalum, ajali musamma, ina muda maalum. Nimekukopesha miezi 6, unilipe ndani ya miezi 6. Na sio kama kulikuwa kuna nia mbaya yote baina ya watu wa Madina na Makka, ila sisi ni binadamu. Katika biashara zetu mtu mmoja anasahau, mtu anafariki, documents zitaongea. Kwa hiyo naweza tukakubaliana nimekukopesha milioni 1 nilipe ndani ya miezi 6. Miezi 6 imefika, kwani miezi 6 vile? Mimi najua miaka miwili. Kwa hiyo tunaweza tukatofautiana kwenye muda na tunaweza tukatofautiana kwenye ile biashara yenyewe au mkopo, thamani yenyewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatufundisha hapa kwa tusiingiliane biashara ya namna hiyo au mkopo wa namna hiyo bila kuwa na mkataba.